Wakitoa shukurani hizo, mwenyekiti wa kamati ya skuli ya msingi ya Kivumoni ndugu Masudi Said Nasoro pamoja na katibu wa UWT wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Mtambwe Ishuena Masud Hassan huko katika kijiji cha Kivumoni Mtambwe, wamesema ni muda mrefu walikuwa wakikosa huduma za kijamii ikiwemo elimu kuifuata masafa marefu, umeme, maji safi na salama, jambo ambalo likiwapa vikwazo kwa huduma zao za kijamii.
Tukiangalia saa hizi katupatia umeme. Tulikuwa hatuna umeme wala hatuna chochote sie. Maskini Mungu, wanawake unataka ile juisi basi nakwambia ni mtihani. Unataka wewe ufanye jambo lako ni mtihani mkubwa sana tulikuwa tunao wanawake, tunapata tabu sana. Lakini katupatia skuli hiyo hapo sasa hivi shule yetu imejengwa toka darasa yapo mawili mpaka saizi rais mwenyewe katuona kutuletea tena madarasa matatu yale pale. Lakini madarasa matatu hapo sasa hivi atamaliza, amefika kumaliza hapa, lakini tuna changamoto kubwa sana kilio chetu kama sisi wanawake, na sisi ni walezi wa watoto wetu. Skuli yetu bado ndo kwanza changa, lakini skuli yetu ina changamoto kubwa. Changamoto haina walimu, mwalimu ni mmoja tu.
Baada ya kupata majengo haya, tunapenda kuahidi majengo yetu tutayatunza, tutayatunza kwa sababu tutakapoweza kufanya uharibifu kwenye haya majengo yetu tutakuja kupata shida huko mbeleni, lakini tutajitahidi kwa kushirikiana pamoja na jamii kuyatunza maendeleo haya makubwa ambayo tumeyapata. Tutatunza majengo yetu ya skuli, tutatunza miundombinu ya umeme ambayo ipo, tuna maji katika kijiji chetu, tutajitahidi kutunza miundombinu ya maji ambayo tunayo. Hilo tunaliahidi tena, tutalisimamia vizuri ili serikali ione kama sisi tuna hamasa na tuna hamu na sisi ya kuweza kuboreshewa maendeleo zaidi na zaidi.
Hamisi Al-Katani ni mwanajamii anayeishi kijiji cha Kivumoni anayejishughulisha na harakati za ufugaji wa matango bahari. Amesema zipo fursa nyingi zitokanazo na serikali ya awamu ya 8, hivyo kuna kila sababu ya kuzienzi fursa hizo.
Kijiji chetu sisi ni wanakikundi wa mambo ya majongoo na fursa nyingine zinazoletwa na serikali yetu, vijana pia nao wanashiriki sana katika kuyapokea suala hili.
Akizungumza kwa niaba ya vijana wa kijiji cha Kivumoni, Masudi Mohamed Amuri amesema licha ya kufikiwa huduma hizo, zipo baadhi ya changamoto zinaendelea kuwakwaza, huku mwalimu mkuu wa skuli ya Kivumoni Hamadi Hamisi Hamadi akiwataka wazazi kuendelea kutoa mashirikiano kwa walimu pamoja na watoto wao ili kufikia lengo kijijini hapo.
Katika bandari, lakini bandari hiyo hapo sasa hivi haina soko, soko mbovu sana. Na ukiangalia hali watu wanahitaji kutoka mbali mbali kuja katika bandari. Ukiangalia wataona changamoto ya barabara ni ndogo sana.
Washirikiane na walimu ambao kwa sasa hatuna, lakini wawe pamoja nasi katika kuhakikisha kwamba zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi linaendelea.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kivumoni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.